Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye leo ameweza kusikiliza maombi kuhusiana na leseni za maudhui ya mitandaoni, akinukuliwa akisema kwamba kulikuwa na kelele ya ada ya maombi ya leseni ya maudhui mtandaoni. Imepigiwa kelele muda mrefu. Kelele yenu imesikilizwa na Rais Samia. Tumepunguza online news na current affairs kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi 50,000 na ada ya mwaka imepungua kutoka shilingi milioni 1 mpaka shilingi 500,000. Tumeleta unafuu ili watu waweze kufanya kazi zao. Imenukuliwa kutoka kwa Waziri wa Habari na Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Leo pia katika mahojiano, Mheshimiwa Nape ameweza mkaribisha Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jimmy Yonazi, na katika mahojiano hayo wameweza kuzungumzia kuhusiana na faida ya anwani za makazi kama ilivyoelekezwa na serikali yetu ya Tanzania kwa usimamizi wa Rais wetu Samia Suluhu.
Ukiangalia hili, namkaribisha Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jimmy Yonazi kwa ajili ya kufanya tathmini. Dokta, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri na mtangazaji wetu wa leo.
Na nakushukuru sana, nimefurahi kuwa na wewe. Wewe ni mwanahabari, ulishawahi kuwa mpaka mkurugenzi mtendaji wa magazeti ya serikali, lakini pia wewe ni mtaalamu wa IT.
Naam.
Ningetamani kujua, kwa sababu wizara yako ndio inasimamia swala hili la anwani za makazi. Unaweza kutupa tathmini maendeleo mpaka sasa yamefikia wapi?
Kwanza ni kushukuru sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa miongozo mizuri ya namna ya kuelekea katika swala hili la kuweka anwani za makazi nchini kote. Hatua ambayo imepigwa vizuri. Kwa hadi sasa kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, fedha zile ambazo zilitakiwa ziende mikoani kule bilioni 28 zimeshakwenda, na hivyo zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi sasa inafanyika. Lakini pia tuliona kwamba ni jambo zuri na ni muhimu sana kutengeneza miongozo ya namna ya utekelezaji wa kazi yenyewe. Kwa hiyo tumetengeneza miongozo mitano ambayo inasaidia sasa kwamba nini kiweze kufanyika na kwa namna gani. Lakini tumehakikisha vile vile kwamba kuna timu za uwezeshaji kusaidia kusupport kule kwenye kwa sababu zoezi lenyewe kama unavyofahamu ni jipya bado wakati mwingine. Kwa lazima kuwe na watu ambao wanakwenda wanasaidia katika kuona kwamba anwani zinawekwa vizuri, ukusanyaji wa taarifa. Lakini tumefanya jambo lingine muhimu, tumetengeneza mfumo ambao ni kwa ajili ya ufuatiliaji wa tathmini. Mfumo unaweza kupatikana kwenye mtandao kwa sasa.
Kwa hiyo mnaweza kufuatilia na mnaweza kurejea.
Tunaweza kufuatilia kule.